Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha kubwa kuwa tumeweza kufanikisha kumwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wetu na kiongozi wetu katika nchi hii yetu ya Tanzania. Suala kwa nini tumfanyie dua na kwa nini iwe leo? Jawabu ni kwamba haya masiku 10 muhimu sana kwa mwanadamu katika maombi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameahidi mwenye kuomba katika mwezi huu wa Ramadhani kwa dhati na kwa moyo msafi na kwa ikhlasi, basi hamrudishi. Ndipo tukaona na grupu nzima hii wakaonelea wazipatilize hizi siku 10 kumwombea mama dua kama hii. Na kubwa tunamwomba Mwenyezi Mungu, kwa kuwa tumefunga na tupo katika ibada ya saumu, bado katika masiku haya 10 atujibu dua zetu, azipokee dua zetu. Lakini vile vile hawa watu washiriki hawa wote Mwenyezi Mungu awape nguvu katika wanachokifanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ahmed Kombo. Ni mwenyekiti wa Power of Network, pia ni mmiliki wa Nasaha TV. Sisi kama Power of Network tulikaa tukafikiria kutokana na mambo mema ambayo tunafanyiwa katika nchi yetu na kutokana nuru ambayo Allah ambaye ameweza kutupa kupitia kwa Mama Samia Suluhu Hassan, tukaona ni vyema sisi tukishirikiana pamoja tuwashirikishe mashehe zetu, kwa sababu jambo lolote ukifanya jambo la dini bila kuwashirikisha wahusika sawa sawa umepotea. Tukaona tuwatafute mashehe zetu tuweze kuwashirikisha kwenye swala hili la kuweza kumwombea mama yetu dua kwa lengo la kuweza kuendesha nchi akiwa mtulivu, akiwa hana wasiwasi, akiwa amejazwa neema, amejazwa amani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukaamua tufanye hivi, tumuombee dua. Leo tumefanikisha, tunashukuru, tumeweza kumwombea dua mama yetu Samia Suluhu Hassan. Zoezi limeweza kuongozwa na shehe wa wilaya pamoja na Sheikh Sharifu Hassan pamoja na imamu wa msikiti wa Feri. Kikubwa sisi tuseme kwamba tunashukuru sana, tunashukuru sana na tunamwambia mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa tuko naye. Kwa kila kona tutaendelea kumwombea dua na Mwenyezi Mungu kwa rehema zake atamwezesha. Tunajua kuna minong'ono mingi ambayo inaendelea huku na huku kuhusu vitu kupanda bei, kuhusu hivi na hivi, lakini kila mwenye akili huwa anaona, kila anayeambiwa tazama huwa anaona kwa ufupi kwamba tunajua mazingira halisi jinsi yalivyo. Kwa hiyo niseme kwamba ndugu zangu wa Tanzania, tunawaomba tuwe watulivu, tunawaomba tumtakie na tumpe moyo mama yetu. Tunajua uongozi ni kitu kikubwa sana. Uongozi ni dhamana kubwa sana. Tutakapomtia pressure sisi tukayumba, basi kuwa hautayumba wewe peke yako, mpaka mtoto wako yule mdogo atakuja kuyumba. Kwa niseme kwamba asante kwa kunisikiliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mohamed Kasim Chande, ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Kigamboni, lakini pia ni balozi kutoka Five Points Real Estate Tanzania, ambapo sisi tunahusika na uuzaji wa viwanja, mashamba, beach plots na uchimbaji wa visima kwa bei nafuu. Ambapo pia leo tuchukue fursa hii adhimu kuweza kuwashukuru ndugu zetu hawa wa Power of Network kwa kuweza kuona sisi tunaweza kuwa sehemu ya tukio hili na wakatushirikisha, nasi tukaamua kuweza kuwashika mkono katika kuweza kudhamini tukio hili, ambapo leo wamefanya tukio kubwa sana la kuweza kumwombea dua na kheri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambayo anaifanya na kwa namna ambavyo amekuwa akilipigania taifa letu kwa ujumla. Kiukweli mengi mheshimiwa anayafanya na anapambana katika kuhakikisha ni namna gani anaifanya Tanzania inakuwa salama na kuifanya Tanzania kuwa yenye amani, mshikamano na upendo. Hakika hili ni jambo kubwa ambalo linafanyika. Unaweza ukalitazama pengine ukaona ni kitu kidogo, lakini kiongozi wetu huyu anapambana na anafanya jambo kubwa sana, na ndio maana ndugu zetu hao wa Power of Network wakaona kuna kila sababu ya kuweza kufanya dua maalum ya kuendelea kumwombea kheri Na Mungu aendelee kumpa nguvu Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha anaendelea kuipambania Tanzania yetu na kuweza kutuunganisha Watanzania kuwa wamoja na kuweza kulifanya taifa hili kuendelea kuishi kwa amani. Kwa hiyo sisi kama Five Points Real Estate Tanzania tumefurahishwa sana na jambo hili, na baada ya kuona ni jambo ambalo lenye maslahi kwa nchi yetu, lenye maslahi kwa taifa na jamii yetu kwa ujumla, tukaona hatuna namna, lazima tuweze kushiriki na kuwaunga mkono ndugu zetu kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa kwa namna ambavyo tunaweza, na tunamshukuru Mungu jambo limeweza kufanikiwa, nasi tumeweza kushiriki kwa namna hiyo, kwa sababu sisi ndiyo jamii yenyewe ya Tanzania ambao tunaongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa tukaamua kuweza kujitoa, na si kwa jambo hili tu, tupo tayari kujitoa na kutumika kwa kuweza kuisupport serikali, kumsupport rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuhakikisha kwamba ile mitazamo na maono chanya ambayo Mheshimiwa Rais na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanayo basi yanaweza kufanikiwa. Kwa hili pia ni jambo kubwa na la kuweza kuigwa na jamii na taasisi zingine mbalimbali. Wenzetu Power of Network wameonyesha mfano, basi ni vizuri kila jambo jema liweze kuigwa, kwa sababu kwenye dini pia tunaambiwa kila jambo zuri, jambo jema lenye faida na manufaa kwa jamii ni sadaka. Basi watu waweze kujitokeza na kuweza kufanya mambo kama haya ambayo Power of Network wameamua kuyafanya kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa sisi tuendelee kutoa wito kwa jamii kuweza kuiga mambo kama haya, lakini tuendelee kutoa shukurani zetu za dhati kwa ndugu zetu Power of Network, na kwa namna ambavyo sisi kama Five Points tumefurahishwa kwa kuweza kwa ndugu zetu hawa Power of Network kuona sisi ni sehemu muhimu katika jamii hii na tuna namna ya kuweza kushiriki nasi kwa fursa na heshima hii walotupa, na sisi tuchukue fursa hii kutoa fursa pia kwa jamii ambayo inatutazama, na sisi pia ukiwa kama mchango wetu kwa serikali katika kuhakikisha namna tunaweza kufanya maisha ya Watanzania kupata unafuu. Tuna miradi mbalimbali ya viwanja ambavyo tunaviuza katika maeneo tofauti tofauti, lakini pia kupitia tukio hili na kupitia siku hii, tukizingatia pia tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao mashehe zetu na vitabu vinatuhimiza kwamba tuweze kukithirisha kutoa sadaka kwa wingi na kuweza kusaidia kwa namna tunavyoweza. Kwa sisi, kwa namna ambavyo Mungu ameturuzuku kwa kampuni yetu hii ya Five Points Real Estate Tanzania, kwa kuweza kuwa na namna ya kuwa na miradi mbalimbali, nasi tunatoa fursa sasa kupitia tukio hili na kupitia siku hii. Tuna viwanja katika maeneo tofauti tofauti, lakini kwa sasa tuna mradi ambao tumeweka sokoni na watu wanakuja kwa wingi sana katika mradi huu ambao upo Kigamboni Cheka. Tuna viwanja pale zaidi ya 100. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba kama Five Points Real Estate Tanzania kutangazia umma na kuupa fursa hii kupitia tukio hili, lakini pia kupitia uzito wa mwezi huu tulionao ambao ni mwezi wa kutoa. Tuna viwanja kule Cheka ambapo ardhi kila mtu anajua namna ambavyo ilivyokuwa na thamani sasa hivi, especially pia kwa maeneo ya Kigamboni. Viwanja pale tunauza kuanzia milioni 8 mpaka milioni 10. Lakini kwa heshima ya tukio hili, pia kwa heshima ya kuweza kusupport maono ya serikali yetu kwa kuona namna gani Watanzania wanapata unafuu wa maisha, basi Five Points tunaungana na mtazamo huo wa serikali, nasi tunasema tumetoa ofa badala ya vile viwanja ambavyo tunaviuza kuanzia milioni 8 mpaka milioni 10, tutavishusha bei sasa, tutaviuza kwa shilingi milioni 3,500,000. Kwa hiyo tunatoa fursa kwa watu, jamii nzima ambao wanatutazama waweze kuwasiliana na sisi kwa mawasiliano yetu mbalimbali ambayo yanapita hapo, lakini pia ofisi zetu zinapatikana Kibada, mtaa wa Uvumba, pale ndipo tunapopatikana kama Five Points Real Estate Tanzania. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuweza kuwasiliana na sisi na kuchukua fomu kwa shilingi 20,000 ili uweze kuingia kwenye ofa hii ambayo nimesema viwanja tulikuwa tunauza milioni 8 mpaka milioni 10, lakini kwa heshima na wakati huu tutaviuza kwa shilingi milioni 3,500,000 na ofa hii itadumu kwa muda kidogo. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru ndugu zetu wa Power of Network, lakini pia uongozi wa wilaya ya Kigamboni ukiongozwa na Sheikh wa wilaya ya Kigamboni Imamu wa Masjidi Dar es Salaam na watu mbalimbali ambao wameweza kujumuika na kuifanya dua hii kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwashukuru sana, na sisi tuchukue fursa hii kuwakaribisha ofisini kwetu kwa ajili ya kuweza kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo tunazo kama Five Points Real Estate Tanzania. Nasi tunasema tuko pamoja na mama, tutamsapoti, tutamuunga mkono na tutashirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lolote lile ambalo tutahitajika kulifanya, nasi tutajitoa kwa namna yetu. Asante, tunakutakia kila la heri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kazi iendelee.
Hii ni Mtoro TV.